Rachel Jacob na ratibu shughuli za kifua kikuu ngazi ya jamii. Nipo MKUTA na tunafanya kazi kwa kushirikiana na wizara chini ya programu ya kifua kikuu na ukoma NTLP. Na leo hii tuko hapa kwenye maadhimisho ya 88 ambayo yanafanyika katika mkoa wa Dodoma. MKUTA tunafanya kazi katika mikoa yote ya Tanzania na tupo hapa Dodoma ambao tunafanya kazi na watoa huduma ngazi ya jamii ambao tuko nao hapa na wako kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na hamasa na kufanya uchunguzi wa awali. Kwa hiyo tunawakaribisha watu kuja kufanya uchunguzi. Tuko hapa na kliniki tembezi ambao katika hii kliniki tembezi hapa tunapata huduma za uchunguzi wa kifua kikuu, lakini pia na kwa njia ya makohozi pamoja na x-ray. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakazi wote wa Dodoma waweze kufika mahali hapa ili kuweza kufanya uchunguzi na kutambua hali zao. Kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa. Kwamba ni miongoni mwa makundi ambayo tunayafikia yapo kwenye hatari ya kupata maambukizi. Kwa hiyo tunawahimiza wafugaji pamoja na wakulima kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kutambua hali zao ili kusaidia, kwa sababu wapo wengine ambao wanaenda kupata huduma tiba mbadala lakini wamekuwa hawapati matibabu sahihi. Kwa hiyo tunawakaribisha katika bango letu hili hapa la Wizara ya Afya kwa kushirikiana na MKUTA ili waweze kufanyiwa uchunguzi ambao tunatoa ni bure, elimu tunatoa ni bure, lakini pia na upimaji ni bure, na mtu ambapo akibainika basi anaanzishiwa matibabu hapa hapa.
Kwa jina ninaitwa Rose Festo Lema, mhudumu wa afya. Nashughulika na hospitali ya General kuhusu kifua kikuu. Kifua kikuu kina dalili nyingi na nyingi wananchi hawajui. Dalili ya kwanza ni kukohoa zaidi ya wiki 2. Dalili ya pili ni kuumwa na kifua zaidi ya wiki 2. Dalili ya tatu kukohoa makohozi ya mchanganyiko wa damu. Dalili ya nne kutoka jasho usiku kuanzia saa 8. Dalili ya tano ni mgonjwa muhisiwa kuwa na amepungua uzito. Kitaalamu anasema kupungua uzito, lakini sisi tunasema anakonda mwili. Tuko 8 8 leo, leo ni tarehe 6, tunaendelea tunaenda kwenye kilele tarehe 8. Tunaomba wananchi wote, majirani zetu Nzuguni, Hombolo, Chamwino, popote walipo mkoa wa Dodoma, tuko hapa kwa kutoa huduma bure za kifua kikuu na huduma zingine za afya, sio kifua kikuu tu peke yake, na huduma zingine zote za binadamu kuhusu afya zinapatikana bure uwanja wa Nzuguni 8 8. Karibuni sana, huduma ni bure zote. Una kifua kikuu, una shida ya mguu unauma, mifupa, presha, zote zipo. Ugonjwa wa akili, afya ya akili, zote zipo. Naomba mje jamani, huduma hii ni bure, serikali imejitolea ya Mama Samia. Tunaomba mje mpate hizi huduma, msitumie, msikae majumbani, mlete mgonjwa wako atahudumia mara moja. Unapoingia lango kuu la 8 8, wewe uliza tu kitengo cha kifua kikuu, utapata mkono wa kushoto, utaingia na Wizara ya Afya iko hapa hapo, huduma zote unazozitaka.